Hey yo, bado tupo kwenye E-News. Big story kutoka pande za Bongo inamhusisha rapper M-Rap Lion. Ni washikaji ambao wamekuwa kwenye game nini kwa muda, but watu wanasema yuko pale pale. Na moja ya michongo ambayo anaizungumza ni kuhusu kubaniwa. Anasema kwamba anaona vijana wengi wanabaniwa na wakati ambao umekuwa sahihi sana kwake ni nao. Yaani anaona anabaniwa but inabidi aachie madude makali, aachie ngoma kali ili ziende zenyewe. So issue ambayo imefanya zungumze na E-News ni kwamba sasa hivi haijalishi kwamba unabaniwa kiasi gani, wewe ni kijana ambaye una rap au unafanya jambo fulani hivi na nini, so ikitokea issue ambayo unaweza kuifanya basi ifanye perfect zaidi. So kwa wale vijana wote ambao wanaofanya muziki, maybe wewe ni muigizaji au kuna kitu fulani hivi ambacho unakifanya cha kukuingizia mchele, vile ambavyo unabaniwa usikate tamaa. So naamini kabisa ukibaniwa zaidi ndo akili inafunguka na unafanya vitu vizuri, na ndio maana anaachia magoma ya kibabe tu. That's M-Rap Lion kwenye E-News leo.
Niliacha kwanza gaps, wanipisha watoto wadogo, nikotoka enzi za tape, nilihasu mpate logo. Money bobo, nilapa nitaipata, ni mine my own business, nifanye nachotaka.
Of course nilikuwa nataka kufanya kitu kuongelea vitu ambavyo vipo katika game na ni tofauti na mada ambazo nilikuwa naziimba last time, kama nyimbo ambazo ni za mapenzi zinagusa watu. So like this time nilisema niingie street wisely, so nikasema ni rap kibabe kuonesha kwamba kuna watu wanabaniwa sometime kwenye game kutokana na vitu fulani labda. So like nika address hiyo kuonesha kwamba sometime kuna watu wengine sio kwamba wasikiki kwa kupenda, ila ni kwamba wanakosa kitu fulani cha kutoa hadi waweze kusikika, kwa sababu hiyo inajulikana. Sometime if you don't have something, basi unakuta mziki wako hauchezwi. So isikilize kibabe vizuri, hata ujumbe wake pale utasikia. Kwa hiyo nilitaka kufikisha ujumbe huo kwa watu wangu ambao wananisikiliza na wauni ambao walikuwa wamenimiss for a long time.
Punchline gani kwenye huu wimbo wako mwenyewe unasema yes, hapa baba nilikitifua?
Okay, nilisema sura moja mara mbili mbili utamwamini nani? Watu feki na madilidili wanakwache wani. Okay. Unakuta sometime hapo inaeleweka, umeona? Na unakuta sometime mtu kama yani hajulikani kama anakusupport au hakusupport, na unakuta kuna mtu unamtegemea labda alikuahidi maybe nitafanikisha kitu fulani katika video yako, unampigia simu muda hapokei simu, tayari anakuacha, ajui wewe utafanyaje issue yako. It's like anakusahau, ila siku ukitoboa ndo anakutafuta. So lazima wewe unajua kuna watu wanabadilika na tusipende kutegemea sana watu sometime.
Eh bana, hii nimeipenda sana hii.
Hii iko fresh, amenipa shemeji yako hii, ameniletea hii. Si unajua.
Ukiacha hii ya shemeji ambayo ameileta, vipi kuhusu hii punchline ambayo umeizungumza hapa sasa hivi?
Okay, punchline hiyo ni kwamba mimi mwenyewe pia ni mtu ambaye na face challenges. Kuna watu waliniahidi kwamba watanisupport, kuna sometime vitu kama hivyo kwenye harakati zangu au kuna kitu fulani utakifanya, bora mtu usiseme, unajua, kuliko ukasema alafu ufanye hicho kitu. That's very bad kwa mtu ambaye ana hustle na mtu ambaye anahangaika, au sio? Kwa hiyo hiyo yaendea watu wote ambao wako fake. Yeah, ma fake the games. Yeah.
Motivation fulani hivi.
Yeah, that's how is it.
Umeamua kuwa motivate vijana.
Yaani nimeamua vijana waweze kujua, kwa sababu kuna wengine wanaogopa labda kuongea kwamba mtu fulani apige nyimbo yangu nikimuongelea kwenye wimbo labda atakuwa apigi tena. No, wewe ongea, kwa sababu muziki hip hop ni feeling, ni kitu ambacho unakifeel unakiongea. Hiyo ndio kitu ambacho kinakufanya uwe unique kama msanii. That's how it's supposed to be.
Waliomba situkabe, hatujatoka kimazare, na tuko piske mwasare,